Sana kweli anakuja, anakuja ima sana. Bwana Yesu, Bwana Yesu anakuja kuwachukua wale wote waliomwamini. Haleluya!
Amen.
Ndiyo, siku ya leo ni siku njema kwetu. Tutaenda tena kukumbushwa neno la muhimu lenye tunakujia kanisani kila siku. Ikiwa tunakuja kanisani ni kwa sababu siku moja turithi ufalme wa Mungu, siku moja tutoke katika dunia hii ya shida na tabu na twende tuishi maisha ya milele. Haleluya!
Amen.
Na hiyo ndio kini yetu ya kuja kanisani. Na leo tutaenda kujua namna gani tutakavyonyakuliwa. Haleluya. Muda ulioisha tuliona jinsi Bwana wetu aliweza kufa, jinsi alifufuka, na wiki yenye ilipita tukaona namna gani alipaa, na kukatokea malaika wawili wakasema ya kwamba enyi watu wa Yerusalemu, huyu mwenyewe mnamuona anapaa, jinsi anaenda, na ndio jinsi siku moja atarudi. Haleluya. Na hivi tunamsubiri ili akuja kutukamata. Lakini pamoja na hiyo tutaenda kuona namna gani atakavyokuwa na vitu gani vitakavyotokea na ni nini inastahili tufanye ili tupate kwenda pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ufuate vizuri, na hii itakusaidia sana katika maisha yako ya Ukristo. Ujue namna gani utakavyoenda. Haleluya. Ndio kichwa cha neno letu la leo ni kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa kwa kanisa. Tunaposema kanisa, hatusemi manyumba zile zinajengwa, zile majengo. Tukisema kanisa ni sisi wenye tunaomwamini Yesu Kristo, ndio kanisa. Haleluya. Sisi ndio kanisa. Wakati Paulo alikuwa ngaliki anaitiwa Sauli, iko naenda kutesa watu wa Mungu, alishukiwa pamoja na nuru kubwa. Nuru kubwa ilipiga macho na akasikia sauti kusema ya kwamba, "E Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Kwa nini unatesa kanisa langu?" Yaani kuna watu wenye wanaitiwa kanisa wako ndani ya ulimwengu wenye Mungu anaangalia, iko nasema yule ni kanisa langu, yule ni kanisa langu, yule ni kanisa langu. Haleluya. Kuna watu duniani hata akue wapi, jicho ya Mungu iko juu yake, anasema yule ni kanisa langu. Sasa wewe kanisa, ujue namna gani utakavyonyakuliwa pamoja na Bwana wako. Katika barua ya kwanza ya Yohana sura yake ya 3 mstari wa 2 nasema nini? Barua ya kwanza ya Yohana sura yake ya 3 mstari wa 2 nasema, wapenzi, sasa tuko wana wa Mungu, wala haijaonekana kama bado tutakuwa namna gani, lakini tunajua wakati atakapoonekana tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Amen.
Amen.
Venye vitakuwa hatujaviona na hatujavipambanua, lakini siku atakapoonekana Naye. Je, ni wote watamuona na kufanana naye? Hapana, ni wale kanisa tu, ni wale wa Kristo tu, wale wenyewe wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao kikamilifu. Hao tu ndio watakao muona na kufanana naye.
Amena.
Haleluya! Kwa sababu kwa kunyakuliwa kwa kanisa ama kwa kunyakuliwa kwa watu itakuwa ni mara pili, lakini hii ni turi ya kwanza yenye Yesu atakuja kukamata wale tu waliomwamini na wenye kuwa tayari, ndio wenye wataenda kwanza. Hii ni ya turi ya kwanza, na ni heri wewe Mkristo uende kwenye turi ya kwanza, kwa sababu turi ya pili kutakuwa mateso na kusaga meno, kutakuwa kilio na kusaga meno.
Mm.
Sio wengi ndio wataenda, kwa sababu wengi watakata vichwa, wengi watakatwa mikono kwa kukiri Yesu Kristo. Lakini ni heri kwako wewe ujitie tayari ili uende turi ya kwanza. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Na wale wenyewe wataenda sasa, itakuwa namna gani? Tunaenda kusoma katika Watesalonika wa kwanza sura yake ya 4, 13 mpaka 17. Tusikie nasema nini. Watesalonika wa kwanza, kitabu cha Paulo kwa Watesalonika wa kwanza sura yake ya 4, 13 mpaka 17 inasema ya kwamba, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za watu wanaolala. Tukisema hapa wanaolala, sio watu wenye walikamata blanketi wakalala. Waliolala hapa ni wenye hawana tena pumzi. Mkristo anapokufa hatusemaki ya kwamba anakufa. Ikiwa alikufa ndani ya Kristo anakiri, tunasema yule ndugu amelala. Haleluya! Kwa sababu mtu mwenye analala unaweza kupiga hivi na taamka, na siku ile wale watu wataamshwa. Haleluya! Sasa Paulo hapa anataka kutuelezea vitakuwa namna gani. Anasema hivi, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za watu wanaolala, msihuzunike sana, msihuzunike kama wengine wasio na matumaini. 14. Kwa sababu tukiamini ya kama Yesu alikufa na akafufuka, vivyo hivyo wao waliolala katika Yesu. Haleluya.
Amena.
Wale waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Haleluya. Wale waliolala katika Yesu Kristo, Mungu atawaleta pamoja naye. 15. Kwa sababu tunawaambia ninyi hili kwa neno la Bwana ya kwamba sisi tulio hai na wenye kubaki hata wakati wa kuja kwake Bwana hatutawatangulia wao waliolala. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na sauti kubwa na sauti ya malaika mkubwa na pamoja na baragumu ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliobaki tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu kukutana na Bwana katika hewa, na hivi tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni habari ya kunyakuliwa kwa kanisa. Paulo alitaka kutuelezea hapa, kutukumbusha kwamba tusikuwe na huzuni wakati tunapoona ya kwamba ndugu yetu fulani amelala katika Kristo, lakini tusihuzunike. Anasema ya kwamba wale waliolala katika Kristo, Bwana atakuja pamoja na malaika na watapiga tarumbeta. Hiyo tarumbeta haiko kila mtu ataisikia. Mwenye atasikia tarumbeta ile ya kwanza itakuwa ni yule mwenye alimwamini Yesu Kristo, ni yule mwenye alitembea katika njia takatifu, ni yule mwenye alijitenga na dhambi, ni yule mwenye iko tayari kila sana dakika. Yule atasikia hiyo sauti. Ijapokuwa amekwisha kulala, wamekwisha kufunika, utasikia hiyo sauti.
Utasikia kama mtu anafanya hivi. Haleluya.
Amena. Amena.
Maandiko nasema hatutawatangulia wale wenyewe waliolala kwanza, ndio wenyewe watasikia sauti, kisha baadaye watatoka na kwenda kumlaki Bwana hewani. Na kama atakuja ungali huko mzima, na wewe vile vile utapewa ingine mwili mpya na kwenda kumlaki Bwana hewani. Haleluya.
Amena.
Lakini ni wale tu wa Kristo wa kweli, sio Mkristo mgulu mmoja ndani ingine mgulu nje, kudunia huko na vya Mungu huko. Wewe hautasikia hiyo baragumu. Ndio maana wengi wanasema, ndio maana maandiko nasema ya kwamba wawili watakuwa wako wanasaga, umoja atanyakuliwa, mwingine atabaki. Hata jua mtakuwa mko wawili kitandani mmelala, umoja anaenda, mwingine anabakia, kwa sababu amesikia hiyo baragumu. Yeye alikuwa tayari. Unaanza tafuta, sheri uko wapi? Tayari amekwisha kwenda.
Saidie.
Haleluya.
Amen.
Na wale wenye wamekwisha kulala wataamshwa, watasikia hiyo baragumu ikilia, wataamka na kwenda kumlaki Bwana hewani. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Siku hiyo itakuwa siku ya shangwe kwa wale wenyewe walimwamini Yesu kwa kweli, kwa wale wenyewe walitumika kwa kweli, kwa wale wenyewe walijitesa kwa ajili ya Bwana, walijiima, wakaima na muda wao, wakabeba na vyao kwa Bwana. Siku hiyo itakuwa siku ya mapumziko, itakuwa siku ya shangwe. Haleluya.
Amen.
Hakuna ruombo hata moja kumtumikia Mungu. Hakuna kabisa. Unapofanya kazi ya Mungu uwe na assurance utaenda kuishi maisha ya milele. Kwanza ile utaenda, na hapa kama ungali duniani wewe utalindwa kushinda hata Trump. Trump kwenye iko naenda, kama hakuna wale wa FBI atatetemeka. Anaanza kutetea macho hivi. Sasa wale wa gari kwa balirudia wapi? Balienda wapi? Jo anaogopa. Wewe uko na Bwana wa mabwana, uko unatembea, haujali, haujali, kwa sababu uko na Bwana wa mabwana.
Amina.
Haujali ba garde corps wa FBI bani. Kisha baadaye wakati Bwana atakuja, atakuchukua na kwenda pamoja naye na kumlaki mawinguni. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Maandiko yanasema na hapo tutaishi naye milele. Inabidi Mkristo ujue ya kwamba siku moja utalala. Na kulala kwa Mkristo sio kusema ya kwamba Mungu anamuonea. Wakati Mkristo analala, Mungu anamuepusha na mambo ya mbele yenye ingemwangusha. Juu Mungu anapenda roho zetu ziishi milele. Ujue ya kwamba siku moja utalala. Labda utaumwa, labda itakuwa ni ajali, lakini siku moja tu jinsi uko pale, uko najua ya kwamba siku moja na mimi watanitia mserikali. Lakini haijali kama uko ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu utaamshwa. Amka twende mwanangu. Haleluya.
Amen, amen.
Utaamshwa. Sisi wenye tuko hai hatutawatangulia hapana. Parapande talia, wale wenye wamekwisha kulala kwanza njoo wataisikia ya kwanza. Kisha hao kupaa, njoo na sisi wenye tuliamini tuko hai tutapita, tunabadilishwa. Hii mwili itapita natoka, kutakuwa ingine mwili mpya. Mwili yenyewe itakuwa kama vile uko unapanda mwesanser. Utashtuka tu uko naenda. Haleluya. Na furaha uko naenda. Ole kwa wale wenye watabakia katika ile parapanda ya kwanza, ile kunyakuliwa ya kwanza, kwa sababu kisha pale kutakuwa mambo mabaya sana yenye watu watalia na kusaga meno.
Kwa wale wenyewe wa kumwamini Yesu Kristo, kwa wale wenye wanaona ya kwamba mambo yenye tuko tunafanya ni mizaa ama ni kuja tu kupoteza wakati. Leo ni dimanche, acha na mimi niende tu. Hapana, tuko tunafuata kitu kizima. Haleluya! Ni maisha tuko tunaitafuta ya mzima kuliko maisha ya makampani ya ovyo yenyewe itabakia hapa. Vyote vitabakia na makampani kubwa kubwa na mavio kubwa kubwa vitabaki, watakatifu wanaenda kuishi maisha ya milele. Ndio kunyakuliwa kwa kanisa. Kuja kwa Yesu Kristo inakuwa na faida ine kwa Mkristo. Kwa sababu gani Yesu Kristo asikuje tu alafanyia vyake vyote hapa vinaishia? Hapana. Ni sherti atunyakue, ni sherti aje kutuchukua. Inakuwa na faida kwetu kwa vitu vinne. Kitu cha kwanza ni siku yetu ya kukombolewa. Haleluya. Ni siku yetu ya kukombolewa. Tunajua ya kwamba Yesu alikufa msalabani, akakomboa kila taifa, na akasema ya kwamba aaminie jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye atapata uzima. Na akatia mikono akasema, njooni kwangu nyote. Lakini mpaka leo kuna wenye hawajakuja, sivyo? Mpaka leo hawajakuja. Kwa hiyo kwa leo hatujakombolewa bado, kwa sababu ungali unateswa na madiabete, ungali na madiare, kila siku vikohozi, makamasi, kunatoka sawa mbuzi. Haujakombolewa. Tutakombolewa siku hiyo, tutakuwa juu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa Mkristo, kwa kuja kwa Yesu Kristo ni lazima kwake, kwa sababu ni siku yake ya ukombozi, kwa sababu hataona tena mateso. Haleluya.
Amen.
Hataona tena mateso, shida haitakuwa tena, mastress hazitakuwa tena, mguu inaniluma, kichwa inaniluma haitakuwa tena. Hautaona tena makofre za watu wakufa, hautaziona tena. Itakuwa ni siku ya kukombolewa kabisa. Ndio maana ni lazima sana sisi Wakristo wenye tunamwamini Yesu, lakini kwa kweli ile ni siku yetu ya ukombozi, ni siku yetu ya kukombolewa na shida za dunia. Hivi hatujakombolewa. Tulikombolewa wakati Yesu aliweza kuita watu, lakini mpaka leo hawajampokea. Kuna wengine hawajampokea mpaka leo, na kuna wengine wanampokea lakini shingo upande. Anampokea lakini angaliki anafanya mabaya, anampokea lakini angaliki tena mu mambo ya kidunia. Ole kwa mtu kama yule, kwa sababu iko anakuja, iko anakuja. Akikutana mwa ile hali utabakia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Itakuwa ni siku yetu ya ukombozi. Kitu ya pili, itakuwa ni siku ya kuhakikishwa. Haleluya. Hivi wakati unamwambia mtu ya kwamba naokoka, mimi niko mtumishi wa Mungu, anakuangalia. Hawa watumishi wema siku huyu anaokoka huyu. Lakini siku hiyo itakuwa siku ya kuhakikishwa na Bwana. Atasema, mwanangu, wewe kweli ulikuwa mtu wangu, wewe kweli ulitumikia kwa kweli, wewe kweli ulijikamata kama mtu wangu. Itakuwa ni siku ya kuhakikishwa na Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe atahakikisha kwamba kweli wewe ulikuwa mtu wangu. Lakini kwa leo ukienda kwa mwanadamu kumwambia kwamba mimi niko hivi, atakuziaki. Sema, akanako ni njala hiyo, akanako ni hivi na hivi. Lakini siku hiyo itakuwa siku ya kuhakikishiwa na Bwana Yesu Kristo. Jambo la tatu, itakuwa ni siku vile vile ya kufarijiwa na Bwana peke yake. Haleluya. Je, mwanadamu anaweza kukufariji? Haiwezekani.
Lakini siku hiyo Bwana atatufariji, atatupangusha machozi.
Amena.
Mwanadamu anaweza kufariji limoja ama mara pili. Muko munaona hata nyinyi be mko huko na mko na bandugu kule Kongo, unamtumia 20 ya masaa, ukimtumia mara tatu ya mara nne, kama vyako vilikuesha panda mkichwa toka kwa kampani, anasema kaka nitumie. Ah, wewe nitumia juzi, nikatumia, ewa utajijua kule. Lakini Bwana wetu hatatuambia vile, atatufariji ya kweli kweli. Haleluya!
Amena.
Itakuwa ni siku ya kufarijiwa na Bwana. Mwanangu, ulikuwa unateswa kila mara kwenda kunitumikia, hata nyumbani wanaanza kukusema kwa ajili yangu, basi pumzika hapa pamoja na mimi ili ukule raha ya milele.
Asante.
Ile siku itakuwa siku ya kuweza kufarijiwa na Bwana mwenyewe.
Amena.
Ndiyo maana ni lazima sana kwetu sisi ili Bwana akuje kututwaa, ni lazima sana.
Amena.
Na kitu ingine ya nne ni siku ya kuja kumchukua Roho Mtakatifu, na ile itakuwa ni huzuni sana. Ikiwa siku ya leo tunaona kunakuwa mavitu vya ajabu ajabu, kunakuwa ma IA kama IA, kunakuwa vitu vya kutisha, banakamata so security yako wanakuona we wote vya hivyo. Ile yote ni maesinye za kusema ya kwamba kutakuwa mtu mwenye atatawala dunia mzima na atakuwa na maisha ya kila mtu mikono hivi, lakini havijafunuliwa vizuri kwa sababu kungaliki Roho Mtakatifu angali hapa duniani, angali anazuia zuia tu, lakini iko nafanya kazi yule mnyama. Yule mnyama sio mnyama ng'ombe, sio mbuzi, atakuwa ni mtu mwenye anatawala dunia mzima na atakuwa na maisha ya kila mtu mikono hapo. Na tuko tunaona bumaisinye, unaona unakamata driver license yako bana kudetaye we wote gisi ulikuya, ukapita wapi, ukaenda wapi, we wote. Ile ni esinye tu ya kuonesha tu picha yenye itakuwa, lakini hajajifunua mzuri ule mnyama kwa sababu wateule wa Bwana wangali hapa, Roho Mtakatifu wangali hapa, angali anatembea na wateule wa Bwana.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, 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 amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Lakini siku hiyo atakapokuja Bwana atamchukua Roho Mtakatifu, na njo kutakuwa mabaya za ajabu, tutaiona kusomo wenyewe ijayo kule. Kuko ingine pengine nasema kwa nini kanisa linyakuliwe? Basi litanyakuliwa tena kwa ajili ya mambo manne. Kwanza litanyakuliwa kwa sababu Yesu alilinunua kanisa kwa damu yake. Haleluya.
Amena.
Hata wewe mwanadamu unafanyia projet yako kitu, wewe ndio ulianza mtai wewe peke, unasumbuka, unasomba mawe, unafanya nini? Sherti ile kitu wanataka kunyang'anya nayo, sherti uipiganie, useme hii ni jasho yangu, sherti nipiganie. Haleluya. Na Yesu naye kwa sababu alitosha damu msalabani kwa ajili ya kanisa, na ndio maana atakuja kutuchukua. Hata tuacha hivyo hivyo hiyo damu yake iende bure. Haleluya.
Amen.
Jambo lingine hiyo tunaiona katika Matendo ya Mitume. Acha tuisome Matendo ya Mitume sura yake ya 20 mstari wa 28. Tukwe tunasema maneno na vyenye vinaandikiwa itakuwa ni vizuri. Matendo ya Mitume sura yake ya 20, sura yake ya 20 mstari wa 28. Nasema ya kwamba mjiangalie wenyewe na kundi lote Roho Mtakatifu alilowapa nyinyi, Kuwa wasimamizi ndani yake, mupate kulisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Yaani Yesu alinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe. Paulo hapa anatushauri ya kwamba turagire ama tuchunge zile kondoo za Mungu vizuri, kwa sababu kuna mwenye alizinunua kwa damu yake.
Amen.
Yaani sisi tulinunuliwa kwa damu ya Yesu, na ndio maana hata tuacha atakuja kutuchukua, hiyo damu yake isiende bure.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine, atakuja kuwahukumu watakatifu wake kwa kuwalipa malipo yao. Hapa kuhukumu sio kuhukumu yasema kwenda kumoto, hapana. Hao ni watakatifu. Lakini mimi na wewe tuko watakatifu, mimi na wewe tunatumika, lakini hatuna kazi moja. Haleluya.
Amen.
Mimi nikikuwa na kazi nyingi nitapewa zawabu nyingi kukushinda. Yaani hii hukumu yenyewe atafanya itakuwa ni kudiferencie makazi za watu gisi alijitolea. Mi kila siku sichelewaki kwa mfano, lakini mimi nachelewa kila siku. Mi kila siku sichelewaki. Bo. Mi kila siku nakuja ku repetition. Mi kila siku nasoma neno ili nikuje kuwapatia watu. Mi kila siku natosha moja ya kumi, natosha sadaka. Mi kila siku naenda kutembelea watu. Kisha na mwingine naye kila siku anakuja naikala tu kukiti, lakini siku ya mwisho anapata neema, anatubu, ataenda mbinguni. Lakini wenye mimi nitapokea mimi na yeye havitakuwa sawa. Haleluya.
Amen.
Asa ile siku kutakuwa hukumu ya watakatifu, yani kudiferencie makazi, huyu alitumika mingi, huyu alitumika kidogo.
Amen.
Ndio maana kila kazi yenyewe inatumika mkanisa iko na mshahara wake mwisho wa mambo yote. Haleluya.
Amen.
Iko na mshahara yake, sio ya bure. Tukikwambia uingie mkikundi fulani, tunajua. Tunajua. Utaulizwa. Utabakia pale kweli unatakaswa, Mungu anakuneemea unaenda mbinguni, lakini hautakuwa kama wengine. Zawabu wenyewe watapata haitakuwa na yako wewe. Kuna wenyewe watapata manyota, kuna wenyewe watapata vya hivi. Sasa na wewe ujikaze, ukweta na kazi fulani yenye Mungu atasema huyu mtu alijifocus kwa kazi fulani yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Ile siku itakuwa siku ya kuhukumu watakatifu, yani kudiferencie makazi yenye kila mmoja aliweza kufanya chini ya jua. Na hiyo tunaiona katika Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wa 10. Kitabu cha Paulo kwa Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wa 10 inasema ya kwamba kwa sababu imetupasa sisi sote kuonekana mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Atatuhukumu, atadiferencie makazi. Hata kila mtu apokee maneno aliyotenda kwa mwili kwa kadiri alivyotenda, kama ni mazuri au kama ni mabaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kazi yote unatumika kanisani ni kazi itapimwa, ni kazi itakuwa na malipo.
Amen.
Mama kuwa muombaji, siwezake vile. Profite hiyo occasion. Kuko siku utaulizwa ulifanya nini, ulinifanyia nini,
Asante Yesu.
ulinifanyia nini? Wakati tuko tunazungumza hivi, Mungu anaona kani mahistoria tu, ni kupendezesha tu. Hivi ni vitu vya kweli, true. Jambo ya Barega wanasema ni true.
Wende pale. Nilikuwa hivi, imekuwa wende pale. Zitapimwa. Kwa hiyo wakati unapofanya kazi ya Mungu usiregrete ama hapana kuangalia wengine. Ah, nitafanya mimi peke niko sikia uvivu. Weye uvivu yako kuna kitu utapokea kule mbele, achana na wale. Focus kazi yako, fanya mwenyewe, Mungu yuko nakuona.
Amena. Asante Yesu.
Haleluya. Mungu yuko nakuona.
Amen.
Mungu atasema nitahukumu hivi, acha mulikuwa na banani?
Asante.
Tulikuwa watu 40, mkuye nyi wote hapa hapana. Kila mtu atakuwa kivyake. Wakati tulikuwa wadogo tulikuwa tunaimba kamwimbo kanaimba, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Haleluya.
Amen.
Utakuwa mwenyewe.
Asante Yesu.
Utasema mimi niko mzee mmoja, nitafanya nini? Nasikia uvivu. Ukisikia mroho nasikia uvivu, huyo ni shetani anasema akusindirie upate kuungua milele. Yohana alikuwa na ubiri, hakuwa na mtu, alikuwa na ubiri miti. Yohana Mbatizaji. Miti, anafika mpori, anasema hii ni kazi ya Mungu, nyinyi miti nyie msikie kama mna masikio. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, Bwana yu karibu. Alipita anapiga macho hivi kuona Yesu anakuja. Haleluya.
Amen.
Akapita anasema nibatize. Kazi ya Mungu hautaangalia watu. Wewe focus mu poste yako huko. Kama uko mwimbaji imba, kama uko mhubiri hubiri. Hapana kusema bibi yangu akukuya tasikia uvivu, ule ni shetani. Kila mmoja ataleta ripoti yake mwenyewe. Na hapa duniani tunavionaka wakati wanaenda zika watu, wanazika watu wawili. Oh, huyu ni mpenzi wake na tumtie naye pamoja. Umeshaviona wapi? Njoo kaka mfano hiyo. Oh, huyu alikuwa anampenda sana. Itakuwa tu pale tu,